Bondia Twaha Kassim Rubaha amekubaliana na kile ambacho kilichotokea mara baada ya kupoteza katika pambano lake dhidi ya bondia kutoka nchini Afrika Kusini. Nasema hivyo kwa sababu ameweka video akiwa na familia yake. Sikiliza kwanza kile ambacho amekizungumza, kisha nitakuja kukusomea watu mbalimbali maoni yao.
Niko na familia yangu hapa. Baba nimetoka kazini. Niliwapa hadi kibao, wengine nitawanunulia nini, wengine nitawanunulia nini, sijui nitawapa laki. Mbwanyi kutokana na kazi ile ilivyokuwa ngumu, kichapo chezea kile. Simpi mtu hata 100. Yaani simpi mtu hela yoyote. Pumbavu sana. Sitoi hela. Sitoi hela. Hela ngumu sana ya pambano hili. Hela
Sasa mara baada ya kuweka video hiyo katika Instagram ameandika, nipo na familia yangu wakiniliwaza hatari sana, na watu mbalimbali wakitoa maoni yao. Mona Lisa ameandika, imenibidi nicheke, akiweka na vialama vya kucheka. Na Twaha Kiduku akaweka pia alama ya kucheka. Bondia Mfaume Mfaume pia amekuja katika sehemu ya comment na kuweka alama za kucheka. Jinako Jiwarawara msanii huyo ameandika, champion hamna mtu kuokota, ameweka na alama za kucheka na watu mbalimbali wengine. Na Twaha Kiduku mwenyewe akamjibu Jinako akasema kwamba maokoto ni magumu mno, akiweka na vialama vya kucheka. Kibwana Shomari mchezaji wa Yanga akiweka alama ya kucheka na kuandika tu ha ha. Soggy Doggy Hunter msanii wa zamani na mkongwe wa muziki wa Bongo Flava akiandika, mbona kama wanakucheka sasa, Twaha Kiduku champion, najua utakayekuja kukutana naye atajuta. Mansuli msanii wa kizazi kipya Bongo Flava hip hop akiandika, ahadi ni deni, wape watoto ulichoahidi, akiweka na alama za kucheka. Baraka Mpenja akiandika, sema wewe mwamba ameisho sana, napenda namna mnavyokubali changamoto aisee, hongera sana mtu imara Twaha Kiduku. Na Twaha Kiduku akimjibu, nashukuru sana kaka. Hasani in Martin akiandika, pole sana, siamini shosho Makodinda Mako Stamina bendera chuma mlingoti chuma ize power, mtu wa kazi kupata kukosa ni sehemu utafutaji, akiandika hivyo. Ali Kamwe akiweka vialama vya kucheka tu. Amli Msuya akiandika, alafu sijajua maumivu mliokuwa mnayapata, lakini kwa sisi tuliokuangalia katika TV hatujaona hata panchi tatu ambazo amekupiga za nguvu kiasi. Mwingine anaitwa Uncle Shamte akiandika, pole sana wa ukaya, akiweka na vialama vya kucheka. Na Twaha Kiduku akisema asante sana baba. Hii Mbasha ama Emmanuel Mbasha akisema kwamba nakukubali sana, siku zote nafurahia kuona unacheka na familia yako, vyema tutashinda, akizungumza hivyo. Kamanda Mtimkavu akisema kwamba family is everything. Jose wa Mipango akisema kwamba next time mzee wetu, na Twaha Kiduku akimjibu show show. Yusuf Mkule akisema kwamba kweli usiwape champion kwanza, wanakucheka mwezi mzima wagonge nguluka tu, akiweka na vialama vya kucheka. Mr Sound akisema kwamba family. Mchizi Mox akisema kwamba ukianguka ukiumia nyanyuka, akiandika hivyo. Vumilia kimbia faster, akisema hivyo. Pap Kizito akisema kwamba mjomba upo vizuri, kwanza wanakufariji mjomba safi da. Sanshil akiandika, wakati unaingia yule bondia nikasema mbona katoto leo Kiduku anaua, kumbe kana mambo, hongera kwa kubeba changamoto, akimwandikia hivyo. Nini na wewe msikilizaji, maoni yako tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini na description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi pia ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako kupitia katika namba ambayo unaiona hapo chini, au tutumie message au tuandike email pia kupitia katika email ambayo unaiona katika screen yako na namba ambayo unaiona katika screen yako, na sisi tutawasiliana wewe na kujua jinsi gani utaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.
Niko na familia yangu hapa. Baba nimetoka kazini. Niliwapa hadi kibao, wengine nitawanunulia nini, wengine nitawanunulia nini, sijui nitawapa laki laki. Mbwanyi kutokana na kazi ile ilivyokuwa ngumu, Kichapo chezea kile. Simpi mtu hata mia. Yaani simpi mtu hela yoyote. Pumbavu sana. Sitoi hela. Sitoi hela. Hela ngumu sana ya pambano hili. Hela niko na familia yangu hapa. Baba nimetoka kazini. Niliwapa hadi kibao, wengine nitawanunulia nini, wengine nitawanunulia nini, sijui nitawapa laki laki. Mbwa nyinyi, kutokana na kazi ile ilivyokuwa ngumu, kichapo nilichochezea kile, simpi mtu hata mia. Yaani simpi mtu hela yoyote. Pumbavu sana. Sitoi hela. Sitoi hela. Hela ngumu sana ya pambano hili. Hela niko na familia yangu hapa. Baba nimetoka kazini. Niliwapa hadi kibao, wengine nitawanunulia nini, wengine nitawanunulia nini, sijui nitawapa laki laki. Mbwa nyinyi, kutokana na kazi ile ilivyokuwa ngumu, kichapo nilichochezea kile, simpi mtu hata mia. Yaani simpi mtu hela yoyote. Pumbavu sana. Sitoi hela. Sitoi hela. Hela ngumu sana ya pambano hili. Hela.